Kwa majina naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa wanawake ACT Wazalendo. Na mwaka 2020 tulipokuwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na tulivyoenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, Watanzania tulipigwa na mshituko usiokuwa wa kawaida. Mshituko huo ulitueleza Watanzania wengi wanaotokana na vyama vya upinzani hawajui kusoma wala kuandika. Ili lilivyotangazia ulimwengu, hatujui kusoma na kuandika ni taifa la wajinga. Lakini mimi naomba niwaambie jambo moja. Wakati wa kuendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi umeisha. Wakati wa kuendelea kufanywa Watanzania wajinga, wakati huo umeisha. Watanzania tumekuwa tukinyamaza kimya pale ambapo tunafanyiwa vitendo vya kiuni na Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mitaa yetu. Ninaomba wana Morogoro tukafanye mabadiliko kwenye chaguzi hizi. Tuchague vyama mbadala, na chama mbadala ni ACT Wazalendo. Sasa tunaenda kutafuta viongozi, na viongozi bora tutawapata kutoka ACT Wazalendo. Lazima tutengeneze watu ambao watakuwa wanajibu changamoto za wananchi. Tengeneza baraza kivuli la mawaziri, ndio hao waliosikia wametangazwa hivi sasa. Nini maana ya kutengeneza baraza kivuli la mawaziri? Tunawaonyesha Watanzania ya kwamba ACT Wazalendo ndio chama mbadala, chama pekee kushika dola ya Watanzania. Na mara nyingi tumeonyesha kwa vitendo. Nitakupa mfano mmoja ili nimlete makamu mwenyekiti. Pale kwenye jimbo la Kigoma mjini tulipata mbunge mmoja, tulitengeneza, lakini Tanzania nzima tulitengeneza madiwani 48, chama kikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Wakati tumepata Kigoma mjini tuna halmashauri kupitia minara ya simu iliyopo pale Kigoma mjini, tuliweza kusomesha watoto wa kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia kupitia fedha za mfuko wa mbunge tuliweza kusaidia kina mama na wazee kwenye eneo letu la uchaguzi.